Ndiye alikuumba na atakubariki. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, ndiye.
Ndugu zangu katika Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu ya Jumapili ya 13 ya kipindi cha mwaka au kipindi cha kawaida cha mwaka A. Injili ya Jumapili hii ya 13 inatoka katika Mwinjilisti Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 hadi wa 42. Ndugu zangu katika Kristu, hichi kipande cha Injili ya Mtakatifu Mathayo ni kipande ambacho kinahitimisha hotuba kubwa kuhusu misionari. Na katika sehemu hii ya mwisho basi haiongelei wa misionari, inaongelea sasa wale wanaowapokea wa misionari. Au kwa maneno mengine tungesema haiongelei wale wanaoenda kumtangaza Kristu, wale ambao wanamtangaza Kristu katika maisha yao, bali wale wanaowapokea hawa wanaoenda kutangaza au wanaotangaza neno la Mungu. Kwa hiyo ni injili ambayo inaanza kuongelea upendo, kwamba upendo wa kwanza inabidi uanze na upendo wa Mungu Baba, alafu ndivyo ufuate wa jirani. Kwa upendo unaozidi kabisa inabidi uwe wa Baba, alafu ndio unafuata wa jirani au wa yule ambaye ni mtu muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Inaongelea pia swala zima la ukarimu na tuzo zake. Inaongelea pia sasa thawabu, inaongelea pia thawabu inayotokana na ukarimu huo wa wale ambao watawapokea hawa misionari, wale ambao watawapokea wale ambao ni wana wa Mungu au ni wadogo katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, sehemu ya kwanza kabisa ya injili hii au kipengele hiki cha injili ya Jumapili hii kinaongelea mambo ya upendo. Yesu anasema atakayempenda baba yake au mama yake au mtoto wake kuliko Mungu au kuliko yeye, basi hata mstahili. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika upendo, katika vile vipengele vya upendo, basi upendo wa kuzidi uwe ni ule wa Yesu Kristo, ule wa Mungu Baba. Tukisoma katika Agano la Kale tutagundua kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu ambaye hakupenda kuchanganywa na miungu wengine. Alikuwa anawaambia kabisa wana wa Israeli kwamba wangebidi wawe waaminifu katika upendo aliokuwa nao kwao, kwa sababu upendo ambao Mungu alikuwa nao kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kazi kama upendo wa mume na mke, upendo wa ndoa, kwa ambao unahitaji uaminifu wa pande zote mbili. Mungu alikuwa daima mwaminifu, lakini mke wake ambaye ni Israeli alikuwa daima anavunja uaminifu, daima anaenda kuabudu miungu wengine na kadhalika na kadhalika. Lakini Mungu alikuwa mkali kweli likifikia swala hilo, kwa sababu alikuwa, mimi nakupenda, lakini ujue kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu, sipendi unichanganye na watu wengine. Kama unanipenda mimi, nipende kwa dhati na sio leo tu, daima. Sasa Yesu kwa namna fulani anapigia mstari jambo hili ambalo limeongelewa katika Agano la Kale kusema kwamba tusi mbadilishe Mungu na kitu kingine. Au katika nafasi ya Mungu tusiweke kitu chochote kingine, tusimweke yeyote katika nafasi ya Mungu, tusimwabudu yeyote hapa duniani, tusimwabudu binadamu, kwa maana kwamba kumpenda kupindukia kuliko Mungu. Mungu ndiye anayetaka umpende kwanza yeye kupindukia, alafu basi unaweza kuwapenda wengine. Hapendi kuchanganywa, ni Mungu ambaye ana wivu sana. Kwa nataka upendo wako wa dhati uwe umeelekezwa kwake yeye. Na ndio maana anasema kwamba atakayempenda baba yake au mama yake au watoto wake kuliko Mungu au kuliko yeye Yesu Kristo, basi huyo atakuwa hamstahili. Hamstahili nikiwa na maana kwamba hawezi kuwa kuishi ndani ya Mungu na Mungu kuishi ndani yake. Kwa hiyo tuelewe vizuri kabisa kwamba Mungu wetu inapokuja masuala ya upendo alionao kwetu ni Mungu mwenye wivu. Anataka tumpende kwa dhati kama yeye anavyotupenda kwa dhati. Tukumbuke pia swala zima la amri ya mapendo inaanza upendo kwa Mungu, alafu ndio upendo kwa jirani. Sasa usije ukaanza kwamba upendo kwa jirani alafu upendo kwa Mungu, hapana. Alafu tushaongea kwa kinaga ubwaga upendo kwa Mungu unamaanisha nini? Ukiwa ni kielelezo chake basi inapitia kwa jirani, ambayo ndio sehemu ya pili sasa.
Ya upendo huu wa Mungu. Ukiwa unampenda Mungu kwa dhati, ukiwa hujawachanganya miungu, huyu Mungu ambaye unampenda kwa dhati anakualika uwe mtumishi kwa mwenzako, anakualika umtumikie mwenzako, anakualika kwamba umkaribishe mwenzako, anakukaribisha, Mungu huyu ambaye tunamwabudu, ambaye hauchanganyi na miungu wengine, anakualika kuwa mtu mkarimu, mtu ambaye unakaribisha wenzako, mtu ambaye unashirikishana wenzako kile ulichonacho, mtu ambaye unaishi kama tungeweza kusema kwa sisi wa Tanzania, maisha ya kijamaa, maisha ya kusaidiana, maisha ya kupigana tafu, na sio kudharauliana, labda fulani ni maskini basi unamtupa kule. Ndio maana anasema atakayekuwa amemkaribisha nabii atapewa thawabu au tuzo ya unabii. Ikiwa na maana nabii sio mtu anayetabiri mambo yajayo. Nabii ni mtu ambaye analeta ujumbe fulani, mtu ambaye ni anatumwa kupeleka ujumbe fulani. Katika maisha yetu ya kila siku, watu wengi sana ambao ni manabii katika maisha yetu wanatupa ujumbe fulani. Kitatokea hiki kwa makini, au hapo unafanya hivi, angalia usije ukaharibikiwa, au ukishikwa njia hii, hii njia sio nzuri, au kama unafanya biashara mtu anakupa ushauri, bwana, biashara hii ndio itakupa vizuri zaidi, hii itakuangamiza, au angalia vizuri masuala ya kodi, usikwepe siku hizi tena ukikopa kodi unaenda chini, na mambo kadha kadha. Wapo manabii mbalimbali katika nyanja zote za maisha yetu ambao wanatuletea ujumbe wa jinsi ambao tunapaswa kuishi vyema, Ukristo wetu tunapaswa kuishi vyema, tusingesema pia uraia wetu kama raia wa nchi unapaswa pia kufuata sheria za nchi yako. Kumbuke kwamba Yesu alivyosema kwamba ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo hukwepi kokote, unapaswa kama raia ufuate maelekezo ya nchi, lakini pia kama Mkristo ufuate maelekezo ya Mungu. Sasa wapo watu ambao wanatumwa kama manabii kutupa hizo jumbe za kutuwezesha sisi kuishi vizuri kama raia, lakini pia kutuwezesha kuishi vizuri kama Wakristo. Hawa watu hawa ni manabii. Sasa endapo tutakaribisha unabii wao, tutakaribisha ujumbe wao na kubadilisha maisha yetu, tunaambiwa kwamba basi tutapata pia tuzo ya unabii. Ni tuzo ambayo Mungu mwenyewe anaijua ni tuzo gani. Kila mmoja anapofuata ujumbe fulani anafanikiwa kwa namna fulani katika maisha yake. Anapofuata ushauri fulani aliyopewa na huyu au na yule na yule, anapata pia mafanikio katika maisha yake. Hizo ndio tuzo zenyewe za unabii aliopokea. Yesu pia anasema kwamba atakayemkaribisha mtu kwa sababu ya wema wake, basi atapewa pia tuzo ya wema. Ikiwa anamaanisha kwamba unapokaribisha mtu mwema unajifunza pia kuwa mwema, na unapokuwa mwema basi Mungu anakukirimia zaidi na zaidi. Kwa hiyo unaona mwaliko huu, Mungu anataka tumpende yeye. Upendo wake huu kielelezo chake kinajidhihirisha wapi? Katika maisha yetu ya kila siku tunapowatumikia wengine. Sasa unapotumikia wengine, kuna wengine pia wanatutumikia, ikiwa na maana kwamba wale wajumbe wanaotuletea jumbe mbalimbali, wale wanaotushauri mambo mbalimbali, wale wanatufikishia jumbe mbalimbali ambazo zinatusaidia sisi kubadili maisha yetu kiroho, kimwili, kiakili, kiuchumi, kijamii na kadhalika. Kwa hiyo mwaliko huu ni wa kila mmoja wetu. Yesu anaendelea pia kupigia mstari swala la ukarimu akisema, na yeyote atakayempa kikombe cha maji mmojawapo wadogo hawa, kikombe cha maji baridi, mmojawapo wadogo hawa, hakika atapata thawabu yake. Bali kweli nawaambieni, yeyote atakayempa mmojawapo wadogo hawa kikombe cha maji baridi kwa sababu ni mfuasi wangu, hakika hatakosa kamwe kupata tuzo lake. Kwa hiyo yeyote pia atakaye, wanapokuja watu kukupa ushauri, wanapokuja watu ambao ni wakarimu na wadogo tuseme katika ulimwengu huu, na wakawakaribisha na kuwapa kikombe cha maji baridi, yani kiburudisho, wakajisikia nyumbani, wakazima kiu ya uchovu wa safari na kadhalika, utapata thawabu yako. Kwa kuwa mkarimu, usiwe mchoyo. Kwa hiyo kuabudu Mungu mwingine tofauti na huyu Mungu wa kawaida, tungesema kuabudu Mungu pesa, atakwambia usifanye hivyo, usiwe mkarimu, kwa sababu ukishirikishana kile chako kilicho chako utakaa uwe tajiri, utapunguza utajiri wako, utakuwa maskini na kadhalika. Ndio maana Mungu hapendi uabudu Mungu wa namna hiyo, anataka muabudu yeye, na ukishamwabudu yeye, ukimpenda yeye kwa dhati kwanza, Basi kielelezo chake ni kuishi vizuri na wengine, kielelezo chake ni kuwasaidia wengine, ni kuwa mkarimu na wengine, ni kuwasamehe wale wanakukosea, ni kuwapenda wale ambao wanakuzunguka na kujitahidi kwamba hali ya upendo wa Mungu au tuseme hivi ufalme wa Mungu iwafikie pale walipo. Ndugu zangu katika Kristo, basi tunaalikwa kushika hayo Jumapili hii ya leo. Tuwe wakarimu, tunaambiwa tuwe wakarimu, tuwakaribishe wajumbe wa Mungu au manabii wanaotuletea ujumbe, na zaidi tuwahudumie vizuri wale walio wadogo katika ufalme wa mbinguni. Tukiongelea katika sehemu nyingine, Yesu anasema kwamba atakayeshikilia maisha yake atayapoteza, lakini atakayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Yesu anasema vizuri kwamba utakayeona kwamba maisha yako tayari ni mazuri, uko juu ya mstari, upende kujichanganya na wale wadogo maskini na kadhalika, yaani kwamba unaona kwamba unashikilia sasa maisha yako ambao unaona ni maisha bora na wengine wanateseka, anasema kwamba utayapoteza, utayapoteza. Utakapoyapoteza utakuwa huna tena jinsi. Lakini ambaye atakapoteza maisha ya kuwa kuishi kifahari, kujiona kwamba yeye ndio basi top, kuona kwamba wengine hawafai na kadhalika, atakayeweza kujishusha na kujaribu kushirikishana na wengine, kujaribu kuishi vizuri na wengine, huyu atapata utajiri ambao haupimiki, utajiri ambao hautakaa uishe. Ni kadhalika na kusema kwamba atapata maisha ambayo ni ya kudumu. Huyu ambaye anapoteza kuitwa fulani kwa sababu ya umaarufu wake au na kadhalika, kwa sababu amejichanganya na wengine, huyu atazidi kuwa maarufu zaidi. Umaarufu ataupata, tuseme atainuliwa zaidi kutokana na ile hali yake ya kushirikishana na wengine, ile hali yake ya ukarimu kwa wengine. Lakini ambaye atakuwa mchoyo ili kuyalinda maisha yake, kwa sababu anaona kwamba maisha kuwa mazuri na hapendi kushirikiana na wengine, basi tunaambiwa huyu atapoteza maisha yake. Ikiwa na maana kwamba anaweza katokea labda kifo, kawa huna tena jinsi, au siku ukija kufa hata ile raha ya milele ukaikosa, kwa sababu kuweza kuishi upendo huu kwa jirani kwa njia ya ukarimu, ya kushirikishana na wengine kadhalika na kadhalika. Yesu anasema kwamba anayetaka kumfuata sharti abebe msalaba wake. Sharti abebe msalaba wake na kumfuata. Swala la kubeba msalaba, ndugu yangu, anasema kabisa hapa, mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Mtu asiyechukua msalaba wake na kumfuata Yesu hawezi kumstahili. Sasa huu msalaba ambao Yesu anaongelea ni msalaba wa aina gani? Ni sasa tena kusema kwamba msalaba anaoongelea Yesu ni kuweza kubadilisha neno upendo weka hapo msalaba. Kwa sababu tukiangalia maisha ya Yesu ambayo aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu hadi kutoa maisha yake kwa ajili yetu, ilikuwa ni kwa njia ya msalaba. Ikiwa na maana kwamba msalaba sio kitu kibaya, msalaba sio kuteseka, lakini msalaba ni ile kwamba kujitoa kwa ajili ya wengine, kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine. Swala la kukubali kuteseka ili wengine waweze kufurahi, hilo ndio msalaba. Lakini kiundani kabisa ni upendo. Ukiangalia wazazi kwa mfano mzuri, wazazi wanateseka sana ili watoto wao waweze kuwa na maisha mazuri, waweze kwenda shuleni, wakiugua waweze kutibiwa na kadhalika. Wanafanya sadaka kubwa ili watoto wao waweze kuwa na maisha mazuri. Huo ni kuishi upendo, huko ni kumpenda Mungu kwa dhati. Lakini kuyatoa maisha yako kwa ajili ya wengine, ambayo sio rahisi, inahitaji sadaka, inahitaji kujitoa. Na huku hii sadaka na kujitoa maana yake ni msalaba. Sasa kila mtu ambaye atabeba hili jukumu la kujitoa ili wengine waweze kuwa na hueni katika maisha, ili wengine waweze kujenga vizuri katika maisha, ili wengine waweze kupata mwanga na kujiendeleza, huko ni kubeba msalaba na kumfuata Yesu. Na anayefanya hivyo anamstahili Yesu. Anayefanya hivyo anastahili tuzo ambazo Mungu anaziahidi. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo, unapoishi Mungu akikuwezesha, Mungu akikuweka katika mahali pazuri, hakikisha kwamba unakuwa ngazi ili na wengine waweze kupanda na kufika hapo juu, waweze kufanikiwa katika maisha yao ya kiroho, ya kimwili, ya kijamii, ya kiuchumi na kadhalika. Kwa kufanya hivyo utakuwa unabeba msalaba na kumfuata Kristo. Kwa maana sio rahisi, maana utakuwa unafanya sadaka, utakuwa unauacha ubinafsi, utakuwa unaacha umimi, na kuacha ubinafsi na kuacha umimi ni sadaka hiyo. Huko ni kubeba msalaba, huko ni kupenda kwa dhati, huko ni kukubali kufa ili mwingine aishi. Na Yesu anakualika basi leo na kesho, mimi na wewe ambao ni wabatizwa, tubebe msalaba wetu, tumfuate na tutamstahili milele, ikiwa na maana kwamba kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wengine, kutumikia wengine au kutumishi kwa ajili yao. Basi Kwa Jumapili ya leo niwaalike ndugu zangu tuyaishi hayo. Mungu awabariki sana na